Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu katika dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Juni 3, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, timu ya taifa ya soka ya wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens jana imeanza vyema michuano ya CECAFA inayofanyika nchini Uganda kwa kuwachapa Sudani Kusini magoli 2-0, huku kocha wa Kili Queens Oscar Mirambo akiwapongeza Sudani Kusini kwa kuonyesha mchezo mzuri, lakini pia amewasifu wachezaji wake kwa umahiri walioonyesha na kupata ushindi. Kili Queens itashuka tena dimbani kesho Juni 4 dhidi ya Ethiopia. Na timu ya taifa ya wanaume Taifa Stars wamewasili salama mjini Cotonou nchini Benin tayari kwa ajili ya mchezo wa kundi F kwa nia kufuzu AFCON dhidi ya Niger utakaopigwa kesho Jumamosi Juni 4. Kwingineko, kamati ya tuzo za TFF imemtangaza mshambuliaji wa Coastal Union Abdul Suleimani Sopu kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei akiwashinda Kibu Denis wa Simba na Rogers Kola wa Azam FC. Abdul amekuwa na kiwango bora na kuisaidia timu yake ya Coastal Union kupata alama 13 mwezi Mei kwa kushinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja, huku Sopu akifunga magoli matatu katika michezo hiyo mitano. Na kocha wa klabu hiyo ya Coastal Union Juma Mgunda amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Mei akiwashinda Mohamed Nasreddine Nabi wa Yanga na Fred Felix Minziro wa Geita Gold, huku meneja bora wa uwanja ni Modestus Mwaluka wa dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Jesse Lingard alijiunga na Manchester United mwaka gani? Na jibu ni Lingard alijiunga na United mwezi Julai mwaka 2009. Sasa uchangamsha akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza David Seaman alistaafu soka mwaka gani akiwa klabu gani? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, licha ya Stephen Curry kufunga alama 34, kuchukua rebound 5 na kutoa pasi 5 za kufunga zilizomfanya kuwa nyota wa mchezo wa kwanza wa fainali za ligi ya mpira kikapu nchini Marekani NBA, Golden State Warriors dhidi ya Boston Celtics alfajiri ya leo, lakini hazikutosha kuisaidia Golden State kushinda mchezo huo baada ya kukubali kichapo cha alama 120 kwa 108 toka kwa Boston Celtics kwenye mchezo wa kwanza wa fainali ya ligi ya mpira kikapu nchini Marekani NBA. Sasa mchezo wa pili utapigwa alfajiri ya kuamkia Jumatatu Juni 6. Na kwingineko, michezo 10 ya UEFA Nations League League A Group 2 ilipigwa usiku wa jana, huku mchezo uliovuta hisia za wengi ukiwa ni mchezo kati ya Spain dhidi ya Portugal, mchezo uliomalizika kwa sare ya goli 1-1. Bao la Spain lilifungwa na Alvaro Morata dakika 25, huku lile la Portugal likifungwa na Ricardo Horta dakika 82 ya mchezo. Sasa timu hizo zimeweka record ya kutoka sare mara 5 mfululizo kwenye michezo yao mitano ya mwisho katika kipindi cha miaka takriban 10 iliyopita. Michuano hiyo ya UEFA Nations League itaendelea tena leo kwa michezo 7, ambapo michezo mikubwa ni ule wa Ufaransa dhidi ya Denmark na Belgium dhidi ya Uholanzi. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya mpango wa kukusanya mapato wa Nani Zaidi uliozinduliwa na vilabu vya Yanga na Simba.
Vilabu vya Simba na Yanga vipo kwenye shindano linaitwa Nani Zaidi. Wamewapa nafasi wanachama wao washindane kwa kupiga kura nyingi kwa kutuma jumbe fupi kupitia mitandao yao ya simu. Kila jumbe na thamani shilingi 1000. Kwa hiyo kura watakuwa wanapiga nyingi zitakuwa kwa mfumo wa fedha. Fedha zitakazopatikana zitapewa hivi vilabu. Simba kupitia CEO wake Baba Gonzalez wamesema michango itakayopatikana wataongezea kwenye michango ya ujenzi wa viwanja wa Mo Bunju Arena, lakini kwa Yanga wamesema maendeleo tu ya jumla ya vilabu. Mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu hakuna fedha inayotosha, hususan kwenye mfumo wa mpira wa kisasa ambao fedha inahitajika kwenye almost kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia vilabu vina fedha za udhamini mkuu, udhamini wa ligi, gate collections, michango ya wanachama, ukiongezea na hii inaweza ikawasaidia kutunisha misuli na kusajili wachezaji, kuwapa ustawi na wanaweza wakashindana kimataifa.
Kwa leo tulojaliwa ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.